Hakuna kipindi kizuri kuwa mtumishi wa umma kama wewe kweli utataka kutumikia taifa lako kama kipindi hichi cha awamu ya sita. Lakini ni jukumu lako wewe kulitambua hilo. Rushwa, rushwa, turidhike. Kazi unayoifanya ndio Mungu aliyekupa, na tena hakuna aliyeandikiwa barua nyumbani. Asilimia 99.9 mliomba kazi mlizonazo, kwa kujua mazingira ya kazi ulionayo na mishahara ya kazi ulionayo. Lakini mkishafika makazini unataka uanze kupata na ziada, ndipo unajenga matamanio ya kuanza kuwa mla rushwa, muombaji wa rushwa. Lakini rushwa sio monetary tu. Ndio yale yale niliotoa mfano, ili mtu apate huduma naomba namba yako, hiyo tayari ni rushwa unataka ya ngono. Rushwa. Jamani, hivi huwezi tu ukafanya jambo ambalo ukapata thawabu kwa Mungu wako? Tumuogope na Mungu. Rushwa katika utumishi wa umma. Hebu tuondokane na rushwa, tutimize wajibu wetu. Kwa sababu na yenyewe kwenye utumishi wa umma kuna ile kwamba huku hatujui customer service, haipo. Lazima tujifunze, wale ni wateja wetu. Ndio maana niliwauliza mwanzo, serikali inafanya biashara. Biashara yetu kubwa ni service delivery kwa wananchi. Sasa lazima tuangalie hiyo customer service kwenye eneo letu lolote, idara yoyote. Ni sisi jukumu letu kama watumishi wa umma kuongeza bidii katika makusanyo, tuongeze mapato ya serikali. Tunapoongeza mapato ya serikali kwenye makusanyo, ndipo tunapompa Mheshimiwa Rais discretion kubwa ya kuweza kutuongeza mishahara. Lakini hatujitumi, hatukusanyi. Sisi wenyewe ndio wenye mianya ya rushwa kuliko kitu chochote. Mtu unaangalia yeye mshahara ule anaweza kawa hata haugusi. Yeye anaangalia what's in it for me. Kuna miradi inakuja, mimi napata nini? Hawezi kutoa huduma bila mtu kuweka 10,000 20 akaifold kwenye karatasi. Ina maana serikali haipati mapato. Na serikali inapokosa mapato, lakini huku wakati huo mtumishi anadai nyongeza ya mshahara. Nyongeza hiyo itatoka wapi? Kwa hiyo naomba hii misconception iliyopo kwamba kuongeza mshahara ni sheria haipo. Lakini nimewaeleza hapa, hakuna wakati bora kuwa mtumishi wa umma kama kipindi cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu katika fikra zake anamwaza yule aliye chini kule, si mwananchi, si mtumishi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.